Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, ni Jumanne ya tarehe 5 Juni 2018. Karibu sana wakati huu mwingine tunakutana MCL magazetini. Tunakupa taarifa ya habari zilizofika kwenye kurasa za mbele ya magazeti yetu Thecitizen, Mwananchi pamoja na Mwanaspoti. Na niko na mchambuzi wangu hapa Elias Msuya, atakutaarifu kwa undani ama atakungatia tu kwa uchache taarifa zilizoweza kutufikia kwenye magazeti yetu. Karibu sana. Yes, ndio.
Asante sana. Katika magazeti ya MCL leo tunaanza na gazeti la Mwananchi. Habari kubwa iliyopewa kipaumbele ni ya Rais John Magufuli kuzindua programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili, ambapo amesisitiza uwekezaji wa kutosha katika kilimo. Na vile vile katika gazeti la Mwananchi tunakuletea uchambuzi wa kina kuhusu programu hiyo. Je, wakulima watafaidika nini? Pata gazeti la Mwananchi usome kwa undani kuhusu ASDP 2. Vile vile tunayo habari kutoka bungeni ambapo Wizara ya Fedha imetangaza bajeti yake. Kikubwa katika bajeti hiyo ni kupunguzwa kwa utegemezi wa kibajeti, ambapo serikali sasa itapunguza trilioni 1.29 katika utegemezi. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele ni ya kusikitisha kuhusu vifo vya waliokuwa wanafunzi ana walemavu Maria na Consolata. Katika gazeti la Mwananchi utapata mwendelezo wa habari hiyo ambapo familia wamezungumza pamoja na daktari aliyehudumia wakati wa mwisho naye amezungumzia. Pata gazeti la Mwananchi uone jinsi ambavyo wamewazungumzia marehemu hao. Katika gazeti la Thecitizen tunayo pia habari inayohusu programu ya kuendeleza sekta ya kilimo awamu ya pili ASDP 2. Vile vile utaona jinsi rais alivyozungumza akisisitiza mambo mbalimbali kuhusu kilimo. Pata gazeti la Thecitizen usome habari hiyo. Tunayo pia habari ya bajeti ya Wizara ya Fedha ambapo tunaona kati ya trilioni 12 zilizotengwa katika bajeti hiyo, trilioni 10 zitatumika kulipa madeni. Pata gazeti la Thecitizen upate uchambuzi wa kina kuhusu bajeti hiyo. Vile vile tunayo habari ya Maria na Consolata. Soma kwa kina gazeti la Thecitizen uone jinsi mwendelezo wa vifo hivyo vya kusikitisha. Tunalo pia gazeti la Mwanaspoti kwa habari za michezo. Habari iliyopewa kipaumbele ni mbio za Simba kwenda kushindana na timu ya Everton kupitia mashindano ya Sports Pesa. Soma gazeti la Mwanaspoti utapata matokeo ya mechi ya jana, vile vile na mwendelezo na maelezo ya kina kuhusu mashindano hayo ya Sport Pesa. Vile vile tunayo habari kuhusu usajili wa Yanga. Tunaambiwa Yanga imenasa mastaa watatu. Pata gazeti hilo vile vile usome ujue mastaa hao ni nani na nani. Tunayo pia habari inayomhusu kiungo kutoka Brazil anaitwa Fred. Sasa yuko rasmi katika timu ya Manchester United. Pata gazeti la Mwanaspoti pamoja na habari nyingine kemkem za michezo utazipata ukilisoma gazeti hilo.
Asante sana Elias Msuya kwa kutuletea uchambuzi ama kutupatia taarifa zilizoweza kujiri kwenye magazeti yetu siku ya leo. Na cha kufanya mtazamaji wa MCL Digital, mapema hii sasa nenda ukajipatie nakala ya gazeti la Mwananchi, Thecitizen pamoja na Mwanaspoti kupata taarifa hizi kwa undani kabisa na kwa kina. Lakini kwa mengine zaidi, subscribe kwenye YouTube channel yetu MCL Digital, lakini usiache kuacha comment yako kwa taarifa yoyote ama kwa maoni yoyote, yote tunayapokea kutoka kwako. Karibu sana, mimi naitwa David Moses.